Tuzungumze naye tuambie, kwa sababu yeye inasemekana pia atatuthibitishia kuwa yeye ni brand ambassador wa kinywaji hichi nchini hapa.
Mm. Yeah. Yes.
Karibu sana sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Inakuwaje?
Fresh.
Nianze kukuuliza maswali au niulize maswali mimi?
Sisi ndio tukuulize.
Asante sana, nakusikia.
Umepoa sana wa brother, na tuelezee kuhusiana na hii tequila ya na uambasada wako kuhusiana na tequila hii.
Yeah. Yeah, definitely. Unajua unafanya biashara na watu. Mi beside being ambassador na own lounge tofauti. Kwa hiyo lazima niangalie vinywaji gani naweza kufanya na biashara. Kwa hiyo na Blue Label na Don Julio zote ambazo ziko chini ya Serengeti Breweries, na Serengeti Breweries is like a family kwetu sisi. Unajua kabisa msanii wangu Diamond Platnumz yuko kwenye bia Serengeti, mimi nipo kwenye hard liquor. Tunafanya na biashara katika mazingira ambayo ya kuhakikisha watu wanapata vinywaji venye viwango vinavyostahili kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Don Julio umepata sifa nyingi sana hapa. Tumeuliza baadhi ya watu hapa wameielezea vyema. Sijajua kwa upande wako kuhusiana na masuala ya gharama, maana imesemekana kama dola 2,000 hivi, kama milioni 5 na something hivi.
Lakini hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu kila kitu kina daraja yake. Kuna watu wanakaa Masaki, kuna watu wanakaa Tabata, kuna watu wanakaa Buguruni, kuna watu wanakaa wapi. Kila sehemu ina sehemu yake na wote maisha tu wanaishi vizuri tu. So lazima watu wote tuwe na vinywaji hivyo. Unajua kila mtu anachagua kinywaji chake, lakini katika kiwango ambacho tunaangalia, bei sio tatizo. Unaangalia tu katika nafasi yako wewe una uwezo ukimudu, na kama unaweza ukimudu basi ukitumie kabisa katika nafasi yako unaweza kutumia, kwa sababu ndivyo maisha yamepangiwa namna hiyo. Hatuwezi kusema wote tuweze kutumia kinywaji hichi basi, lakini kuna baadhi ambao wanaweza kutumia, lakini ni kinywaji ambacho kina nafasi yake ambacho huwezi kukiacha. Yeah.
Sawa sawa. Omarion anakuja kutumbuiza hapa katika siku ya uzinduzi wa kinywaji tequila hii.
Ndio.
Sijajua ni kwa nini yeye, kwa sababu pia tunao wasanii hapa nchini ikiwemo msanii wako pia Platnumz naye, lakini kwa nini Omarion yani bara moja mpaka kuja nchi tofauti tofauti mpaka Tanzania?
Hapana, unajua ni lazima kubadilisha flavor na kuweka nafasi ya wasanii wengine kuja kuona experience na vipi sisi tunaweza kubadilisha industry. Unajua wanapokuja huku wana adapt vitu vingine katika nafasi yetu huku. Umeelewa vizuri, kuna wasanii ambao wanakuja wanaanza kuuliza bwana hapa kinafanyika nini? Lakini kama tuseme Platnumz leo yuko Mwanza. Sawa bwana, hawezi kuwepo hapa, angekuwepo hapa angekuja, lakini ndicho ambacho kilichofanyika kwa yeye Omari amekuja hapa kwa sababu alikuwepo Zambia kwenye show. Basi amekuja hapa, ni vizuri kwa sababu inasaidia kuleta chachu katika industry yetu ya muziki pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda kwa nafasi hii pia uielezee ilivyo flavor yake, ladha yake, labda kama ushawahi kutumia na wewe waelezee wananchi hapo waijue hii.
No. So mimi nashauri kwa sababu wewe chukua kinywaji chako cha Don Julio, weka barafu, tia kidogo, changanya na pineapple juice, orange juice au cranberry juice, ambacho ili usiweze kupoteza malengo yako. Unywe vizuri, enjoy, basi urudi zako nyumbani ukalale, burudani. Usinywe kwa kiwango kikubwa hapa ukaanza kutudhalilisha, hapana. Vile vya vitaki hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Hizi tequila zinanywewa kwa mfumo wa shot hizi, eh?
Hapana, sio lazima kuwa short. Short ni mfumo tu ambao umetengenezwa, lakini unaweza kumix na kinywaji chochote kama cha juice ili kukipunguza nguvu kidogo ili uweze kuenjoy.
Sawa sawa.
Yeah, na mostly kinakupa vibe tu, akikuleweshi.
Sawa.
Yeah.
By the way pia hongera msanii wako Platnumz, tuzo za Grammy nominees kuko Masava nini, mambo mazuri sasa.
No, hivyo ni vitu ambavyo tunajaribu kupush muziki wetu ambao ufike mbali. Kwa hiyo tunaomba nyie muongeze nguvu ya bidii na kutuhamasisha kabisa, na muweze kuleta ulimwengu kujua kabisa kama sisi tuna wasanii na sisi muziki unafanywa, kwa sababu muziki unafanywa, kuna wasanii si chini ya bilioni. Duniani kuna watu bilioni 7 sio bilioni 8, lakini kuna wasanii bilioni. Wewe nyumbani kwako pale hujui kama kwenu pale kuna wasanii kibao wanataka kutoka pale. Wewe mwenyewe si kazi unataka kutoka kisanii. Hapo umefahamu mtangazaji, kama unataka kupitia docho tu kupitia sehemu fulani. Hivyo tunavielewa. Sababu si Lukamba tumemuona.
Huyu mtangazaji bwana.
Lukamba alikuwa kameramani.
Sure,
Kabisa. Basi sawa bwana, nashukuru sana.
Aha.
Asanteni sana. Twende akisheni. Don Julio imefika mjini.
Ndio.